Vipi?
Mambo poa kabisa.
Umekutana na viswali vya Luay leo. Una miaka mingapi?
Nina miaka 18.
Ni mwigizaji.
Yeah.
Alafu na miaka 18 inamaanisha ni mdogo sana. Ni mazingira gani ambayo yalishawahi kukukuta ukafeel kabisa kwamba hapa sidhani kama nitaendelea?
Nadhani kwa yoyote yule binti ambaye yupo kwenye miaka hii 17, 18 mpaka 24 huwa anakutaga na vile vishawishi kutongozwa na baba, afu ukimwangalia huyo mtu unamheshimu zaidi ambavyo ulimfikiria. So hivyo vitu vinanikatishaga tamaa, naona yaani huyu mtu najua ndo atakaye nisogeza au atakaye ni push mimi niende mbele zaidi ya hapa, lakini unaona ndo huyo huyo anaanza kukuharibia. So hivyo vitu vina mpaka sometimes nakaa au sanaa ni uhuni au ni kitu gani, natamani niache, sema napambania kile ambacho Mungu amenipa.
Ni unajiona wapi kupitia sanaa yako?
Okay, kwa kuwa sanaa inakuwa kila iitwayo siku ya Mungu, naona kabisa sanaa yangu mimi nitafika mbali, nitafikisha malengo yangu. Pia hii kupitia hii sanaa itanifikisha pale ambapo napahitaji, nikimaanisha kwamba nitaweza kukutana na wasanii wakubwa, nitaweza kujifunza kupitia kwa watu ambao wameifanya hii sanaa ikuwa Tanzania. So naona kwenye miaka kadhaa ijayo nitakuwa hivi.
Kitu gani kilichokufanya mpaka uipende sanaa na unaamini kupitia sanaa?
Kitu ambacho kimenifanya nipende sanaa nadhani ni kupitia wasanii ambao wamefanikiwa. Nimeona kabisa sanaa ya siku hizi inawalipa, sanaa inawapa heshima, sanaa inawatambulisha, pia sanaa inampa mtu uhuru wa kuongea, uhuru wa kujieleza.
Ukipewa nafasi ya kufanya movie na msanii yoyote wa hapa Tanzania, ulitamani one day ukutane na nani?
Ukimaanisha kwamba wakubwa tu au mpaka sasa hivi ambao wanachipukia?
Yeyote yule ambaye yupo Tanzania na ni maarufu.
Mimi nadhani wasanii wote waliokuwepo wakubwa na pia hawa ambao ni upcoming actress, natamani pia nifanye nao kazi, nijifunze kupitia wao, mwenzangu ana nini, mimi na nini, na pia hao wa zamani au nikimaanisha wakubwa, nikikutana nao pia ni kitu kizuri. Natamani nadhani wote, kwa sababu wote wanafanya vizuri.
Kama ikitokea chance ya kwenda kushiriki kwenye tamthilia au filamu ya mtu fulani, utahitaji bei gani ili kushiriki kwenye hiyo tamthilia au filamu?
Sina vipengele vikubwa kwa sababu ni upcoming, lakini pia kwenye mapato au fedha ni makubaliano yangu mimi na yeye, tunaweza tukakubaliana kiasi fulani ili tufanye hiyo kazi. Kwa hiyo sina vipengele vingi ambavyo vitanikatisha mimi kufanya kazi yake.
Ni changamoto gani ulikutana nayo ukasema like, bwana, mimi sidhani kama naweza kuendelea kuact, kama kumbe kuigiza au kutoka lazima upitie hivi vitu?
Changamoto zipo nyingi na kila siku tunakutana nayo. Ya kwanza mimi kutongozwa, naogopaga hivyo vitu, yani unakuta mbaba hadi unaogopa. Cha pili, familia yangu, kina mama mdogo, kina mama mkubwa walikuwa wanakatazaga yani nisiigize. Sasa nilikuwa kile kitu nakichukia. Na pengine saa nyingine unakuta unaenda location mbali na mkifika kule mnarudishwa, yani mnakuwa labda mmeambiwa mmechelewa au sijui sehemu siku hii amshoot. Hivyo vitu mimi vinanikatishaga tamaa, naona kumbe sanaa ipo hivi, lakini tuna still
Ni character gani kwako wewe ngumu na unahisi unaweza ukashindwa kabisa hata kama ukipewa chance?
Mimi labda hapo uganga, kucheza mganga ndo nahisi nitaishindwa, lakini nyingine zote naweza. Ila hata nikipewa nitajaribu, kwa kuwa ni msanii, huwezi ukachagua karakta hii, hapana.
Mbali na kuigiza, ni kitu gani au kipaji gani unacho?
Bado sijakitambua kipaji chingine ambacho ninacho.
Kuimba, kudance?
Hapana, mimi kuimba nadhani siwezi, pumzi yangu yenyewe inaijua, kwa hiyo kuimba siwezi, ila ambavyo navutiwa navyo ni uandishi wa habari. Kwa hiyo natamani siku nijifunze au nikae nianze kujua namna ya kuwa mwandishi wa habari, like maswali hivi kuulizana zile.
Sapna, ulitambua kwamba uigizaji uko ndani yako ama kuna mtu alikwambia kwamba unafaa kuwa mwigizaji?
Mimi ni mtu aliniambia wewe unafaa kuwa mwigizaji, tena ni mama yangu. Nakumbuka 2014 enzi za Mzee Magari walikuwa wanakujaga shule mawasiliano pale shuleni kwetu Bongo Kisiwani inaitwa primary school, wakawa wanakuja kuigiza, wanafanya mazoezi.
Ndio.
Sasa mimi ile saa 10 nikitoka shule nakaa naanza kuangalia, mpaka ile siku mama akawa ananitafuta, akaja shule ndo akanikuta, akaniambia kwa nini unawatazama? Nikamwambia napenda ninachokifanya. Ndo hapo sasa mama akaanza kunisimamia na akaniambia wewe uigizaji unakufaa.
Wasichana wenzako cha kuwashauri kupitia swala zima la sanaa la maigizo pamoja na hizo changamoto uliopitia.
Cha kuwashauri mimi nadhani, kwanza cha kwanza ninachoamini tangu mdogo ni kwamba unatakiwa work hard.
Wanasema work hard plus. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, fanya maombi kwa bidii, kuwa na nidhamu, elewa unafanya nini, unataka nini katika maisha yako, kuwa na confidence hii kile kitu ambacho unataka kukifanya, usiwe mzembe mzembe. Nadhani hivyo tu.
Ni tukio gani ambalo ukiwa shuleni ukikumbuka like huachi kucheka?
Bwana, mimi kitu ambacho mimi nikikikumbuka ni kwamba nikichelewaga kwenda shule, nikianza kuingia getini tu pale najifanyaga naumwa mpaka naingia ndani saa 4 nimeshapona. Kwa hiyo walimu wakawa wamenikalili, huyu akichelewa anajifanya mpole, yaani nikiingiaga najifanya nimeumwa, nimekuja kuomba ruhusa.
Na hapo unakutana na bilioni 1 unapewa aidha na mama yako na baba yako popote, ama umeiokota tu njiani, ni kitu gani unaweza ukaifanyia?
Mimi nadhani naekeza kwenye kazi ambayo naifanya kwa sasa hivi, maana hela ni nyingi. Kwa hiyo nitaekeza kwenye ambacho nakifanya, nikimaanisha sanaa. Naweza nikaiwekeza, nikatafuta watu ambao nawaamini, tukafanya jambo kwenye hiyo hela.
Okay. Ni kitu gani ambacho kishawahi kutokea kwako ukakata tamaa kabisa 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 na kuwa mwigizaji?
Niliambiwa mimi kitu ambacho nilikutana nacho, niliambiwa mtoto wa kike kutoboa rahisi rahisi inawezekana, lakini bila kupitia, sijui wanasema bila kuwa na watu wale ambao wa baba ambao wanaweza labda ukalala nao ukafanya nao mapenzi, wale ndio watakupeleka mjini. So mimi hicho kitu nikasema, nikaa sikiamini kwenye hicho, kwa sababu siamini kwenye zinaa.
Okay, kwa hiyo yani ilikupa ile like kikitokea hiki kitu naweza nikaachana na sana.
Na nimeshatokewa na hicho kitu nikasema mimi siwezi kufanya, bora niache.
Okay. Na ikawaje ukaendelea?
Nadhani riziki sehemu popote, sehemu yoyote ile. Kwa hiyo nimetoka sehemu moja nimeenda nyingine, siwezi kufanya hicho kitu. Utafanya na wangapi?
Okay. Sawa sawa. Basi asante kwa time yako, nikushukuru sana.